Anajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Sasa wewe ukiulizwa utasema ya kwamba huyu ni bishop, ni bishop wa kanisa la Roma. Lakini tunauliza, kwa maana anajiita bishop wa kanisa, anajiita bishop wa kanisa, tunauliza Biblia, hii ni Biblia, huyu bishop anaweza kuqualify kuwa bishop wa kanisa lako? Tunaingia ndani ya Biblia, kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 aya yake ya kwanza. Huyu bishop ni bishop ndio, lakini sio bishop wa kanisa la Mungu, ni bishop wa kanisa lililoanguka, ambayo Biblia inaita kanisa kahaba, Biblia inaita Babeli ambayo imeanguka. Soma andiko.
Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Inampasa askofu awe mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja.
mume wa mke mmoja. Kwanza, kama wewe unataka kazi hiyo, ni ofisi ya mtu ambaye anaitwa bishop, mtu ambaye anaitwa askofu. Kama unataka hiyo kazi, lazima kwanza ukuje ukiwa umequalify. Lazima kwanza uwe mtu asiyelaumika na uwe mwanaume, usikuwe mwanamke, uwe mwanaume, tena mwanaume aliye na mke mmoja. Sasa hivi nikuulize, huyu maana anaitwa bishop, anaitwa bishop, ana mke nani? Huyu mke wake nani huyu? Huyu ana mke anaitwa nani?
Ni bachelor.
Na sasa ninakuuliza, kwa sababu huyu jamaa ni bashara na anasemekana anasimamia kanisa dunia mzima. Kanisa ni kusanyiko la watu ambao wameoa na wengine wameolewa. Unajua watu ambao hawajaoa hawajui ndoa watu wanapitia nini, lakini ukawauliza watu ambao wako hapa habari ya ndoa, utasikia wanakuambia ni kuvumilia tu. Hapo watakwambia ni kuvumilia tu, kwa sababu ndoa si kucheka. Unajua watu ambao hawajaoa ama hawajaolewa wanafikiriaga ndoa ni kuitana sweetheart. Waulize wale wameolewa, waulize. Hata kuna mtu aliolewa na simu ya mume wake ikaandikwa sweetheart. Sweetheart anaitwa mama watoto. Akaendelea ikafutwa sasa, ikaandikwa sugua. Ikilia tu inaleta jina sugua, na ni mke wake. Ndoa imekuwa mahali ambapo pana vita, na shetani amejua wakati anapopiga ndoa, anapopiga familia, kanisa la Mungu ameliweza. Kama kuna mahali watu wanalia saa hii ni ndani ya ndoa. Wewe waulize tu, kaa nao mahali, ndio utajua ya kwamba mtu anaweza kuwa alioa mke. Baada ya kuoa yule mke, wanasema ya kwamba wanasafiri, wanakuja wanapanda hii gari, mume na mke. Wakati ambapo wanaanza kujitayarisha nyumbani, wakati alipokuwa anamuoa alikuwa anamgoja, anamwambia sweetie, ninakugoja twende. Hawezi enda amwache. Lakini walipoendelea kukaa, wakati wanaenda mahali, anamwambia nifikie mbele, hataki waendanishi. Mume mke yako huko nyuma, mume ndio huyo, wanaenda. Wakifika kwa gari wataulizana tu ni pesa ngapi, waseme ni 200 ama 300. Wakikaa hawataongea tena mpaka washuke. Lakini wacha huyo mwanaume akae na mwanamke mwingine hapo mbele, para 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 mpaka wafike. Lakini ndoa iko na shida. Watu ambao wameolewa wanajua ya kwamba ndoa iko na vita, na vita inawezekana ikawa nje ama ikawa bedroom. Kuna vita ya ndoa ya bedroom. Bedroom kuna kuwaga vita. Wewe uliza wanaume hapa na wanawake, kuna vita ya bedroom. Sasa wacha tuseme vita ya bedroom imeumana kabisa, inahitaji msaada kwa bishop. Alafu tuende kwa huyu, tunataka atushauri, atatuambia ni nini kinakuwaga bedroom, maana yeye ni bashara. Ndio Mungu akasema, ndio bishop aqualify kuongoza kanisa la Mungu. Sifa ya kwanza, awe mtu asiyelaumika na awe ameoa. Kwa nini? 3:5 Timotheo wa kwanza. Soma tusikie. Inasemaje?
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
Mtu ambaye asiyejua kusimamia nyumba yake, ana mke na watoto na hajui kusimamia,
Atalitunzaje kanisa la Mungu?
Atalituzaje kanisa la Mungu? Huyu atakuwaje analituza kanisa la Mungu? Hana mke, hana familia na anaongoza watu wa Mungu. Inawezekana kweli? Hata kama unakula, hata ile akili unayo wewe ni ile ya kukula githeri, haujawahi enda nasari. Hii huwezi elewa, huwezi elewa. Shule hujaenda, nasari hujaenda, lakini Biblia imeongea na huyu tumekuwekea hapa, unataka ubishe tena? Unaendelea kubisha. Biblia ndio ikasema Yohana alionyeshwa mwanamke na mwanamke ni mfano wa kanisa, na akasema kanisa lenyewe ni kahaba na ni kanisa linazaa makahaba. Leo tunaliangalia kwa maana ndio mama, kesho tutaiangalia watoto wake. Kwanza tumeona hiyo sifa ya kwamba kumbe huyu, kesho ninataka kwa sababu ya muda, kuna katekisimu yao iko hapa. Kesho ndio tutaweza kuisoma hiyo katekisimu. Leo hatuisomi, lakini kesho tutaisoma. Katekisimu hatutasoma leo, lakini kesho tutaisoma tena vizuri kabisa. Hapo ndio tutaangazia. Lakini leo wacha nikuonyeshe na hii filamu. Kwanza, kitu ya kwanza tumepata hiyo, na Biblia ikasema mwanamke anakuwa kahaba wakati anakataa habari za mume, analeta mume mwingine. Sasa kanisa hili limekataa Biblia alafu limeleta vitu zingine. Wacha nisome katika simu kitu moja hapa. Hebu nipe ukurasa wa 142. Alafu hiyo tu ninakuonyesha tu, hiyo ni kitabu yao. Ukitaka mahali kuna bookshop ya kanisa hili, enda nunua hiyo kitabu. Wanauza 350. Sasa nataka usikie vile wanasema 142.
Je, ni makosa kunywa pombe
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
au kuvuta sigara? Si makosa kunywa pombe, kuvuta sigara.
Si makosa. Au kwa hivyo kanisa hili linakubali mtu anywe pombe, avute sigara, na Mungu anakataa. Kwa hivyo kanisa hili linafundisha kinyume la Mungu. Danieli akaonyeshwa, akaambiwa linaongea kinyume cha Mungu, linabadilisha sheria, linabadilisha majira. Unajua saa hii majira ambayo inaongoza hii dunia mnajua ni feki. Sijui kama mnajua. Kesho nitawafundisheni majira pamoja na sita sita zinaingianaje kuhusu hawa watu. Walichukua majira wakaweka kwa sita sita na ikaingiana kwa watu. Saa hii wanafikiria wanaangalia majira original. Watu nataka niwaambie, mnaangaliaga majira feki. Hawa watu walibadilisha kitambo, lakini kwa sababu watu walinunua Biblia wawekage kwa kichwa wakilala wasiote, si wasome. Hata mimi Biblia yangu naweka kwa kichwa nikilala siote. Biblia ni ya kusoma bwana, si ya kuwekwa ulalie. Ni ya kusoma. Kama watu wangekuwa wamesoma, wangekuwa wanajua habari za kanisa hili. Wacha tuende kanisa hili ndani tuangalie ni nini kinaendelea ndani yake. Wacha tuende ndani ya kanisa hili ndani kabisa kabisa, tuangalie, alafu tuweze kulinganisha na Biblia, tuone ya kwamba Biblia itaruhusu watu wa Mungu wakuwe ndani ya kanisa hili. Mungu hawezi kubali hili kanisa. Angalia hapa, si ati ya kwamba ni picha. Hapa tumeenda mpaka hapo. Hapo inaitwa Saint Peter. Unaona, hiyo ni Saint Peter Vatican. Hapo tumeenda. Hiyo ni video tunachukua hivi na simu. Si ati ya kwamba ni kitu ya kuhadithiwa ama ni kitu tumeenda tukachukua mahali. Tumeenda tukapiga, tukachukua kamera. Hiyo ni Vatican Saint Peter. Angalia hawa watu wanaenda pale kusamehewa dhambi zao. Tunauliza Biblia. Biblia, hili kanisa litakapokuwa linasamehea watu dhambi na limekataa Mungu, itakuwa linafanya vizuri ama litakuwa linakufuru? 2:7 Marko soma. Unaendaga hapa na kuna mtu wako anaendaga hapa. Ukihurumia Waislamu, hurumia hawa watu. Usihurumie Waislamu tu. Alafu nitakuja nikufundishe tena Uislamu ni kanisa hii. Vile Uislamu ulivyoanza, kanisa hii ndio lilianza. Si ati hata hawajui nao Waislamu, kwa maana hawasomi. Kama wangekuwa wanasoma, wangejua kanisa hili lilianzishwa na Roman Catholic. Mtu wa kwanza kumwambia Muhammad ni mtume, alikuwa Mcatholic, anaitwa Waraqah bin Nawfal. Kuna Muislamu anaweza pinga hii? Soma andiko hiyo.
Mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Anakufuru.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
Ni nani awezaye kusamehea dhambi isipokuwa mmoja?
Ndiye Mungu.
Kwa hivyo mtu ambaye anafaa kusamehea watu dhambi Ni Mungu peke yake. Lakini hawa hata kama ni kusamehewa dhambi, angalia mateso. Uende upande stairs, upande stairs na magoti, ukifika huko juu usamehewe dhambi. Hebu niambie, si hata ni mateso sana? Na hawa watu bwana, angalia, hata ni wasungu, ni wasungu, lakini akili hakuna. Unajua kuna watu wanaonaga wasungu wanafikiria wana akili. Wana akili gani hawa watu? Sasa nitakuja nikuonyeshe kuanzia tunapoendelea jinsi ambavyo Marekani wanashikana na Europa na wanafanya mambo yao ikue. Hawa watu nitakuonyesha. Wacha leo tuzungumzie vitu ambavyo tunataka. Alafu angalia, Mungu anasema mtoto asibatizwe, wabatizwe watu wazima ambao wamehubiriwa wakaamini, na wakibatizwa watumbukizwe ndani ya maji. Kesho nafikiri mwalimu wa kwanza atafundisha kuhusu ubatizo, lakini angalia kanisa hili. Ona, mtoto wabatize tena wamwagilie maji na kikombe. Ndio Mungu analiita kanisa hili kahaba, na anasema kanisa hili ni kahaba kwa sababu limetoka nje ya Mungu, limekuwa nje ya Mungu. Mungu, haya, nataka nikuonyeshe kitu fulani hapa. Haya, alafu hii tutaweka sauti, alafu nikuonyeshe.
Well aware of the pressure that led them to this decision. I know that it is
Times and ashamed.
condones it. Single mother, Rosemary from Los Angeles, who told him this.
I've made some mistakes as a person, as a mother. I felt guilty at times and ashamed.
Gracias, Rosemary,
He thanks her and offers a personal message,
por tu testimonio. Pero te digo una cosa.
Huyu alipata mimba akatoa. Sasa amekuja kwa huyu amsamehe. Ati nilifanya makosa, naomba unisamehe. Huyu naye anamwambia nimekusamehe.
Frente a la
telling Rosemary to walk with her head held high.
Yo no maté a mis hijos.
Hivi nikuulize, mtu aliyetoa mimba huyu anaweza kumsamehe kweli? Hata kama wewe unakula ugali na miwa, huyu anaweza kukusamehe? Mtu ambaye anakula githeri na kwenda choo ana shida kama wewe, huyu akusamehe dhambi, utoe mimba uende kwa huyu kweli kweli? Na watu wazima, watu wasomi, madaktari, walimu, malekchara wako chini ya uongozi huu, hawajui. Hebu nisaidie 11:25 Mathayo. Ndio Mungu anasema haya mambo amewaficha wenye hekima, akafunulia watoto wadogo. Soma hiyo alafu tuingie kitu kingine hapa hadharani.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Akasemaje? Nakushukuru Bwana Mungu wa nchi,
kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili,
uliwaficha wenye hekima na akili,
ukawafunulia watoto wachanga.
ukawafunulia watoto wachanga. Usifikirie wenye hekima na akili watakusaidia. Hata Uhuru, president wa Kenya, ako chini ya hii, hajui. Hajui, na imagine president na hajui. Na ndio ninakwambia ukitaka Uhuru muone uso wake vizuri, hata kama ingewezekana watu wakuja wachukue hii mkutano waweke kwa TV. Unaona hivi nahubiri, alafu waweke kwa TV. Kesho nataka niwaambie nitamalizia jela. Uhuru tu ndiye atasema kamata huyo mtu weka ndani, kwa sababu kanisa lake na yeye anaendaga tu kwa sanamu, Maria mama wa Mungu tuombee, na ni president na haelewi. Sio mtu. Yaani president mzima hujui ni bao. Ai. Ndiye Mungu akasema kanisa hili ni kanisa kahaba, si kanisa ambao watu wa Mungu wanatakikana kuwa ndani yake. Sasa Biblia ikasema, na ujue hatujamalizana naye. Leo nafikiri hata ni kama kutengeneza tu mazingira, lakini kuanzia kesho tutakuwa tukiangalia watoto mama, watoto mama, watoto mama. Tukimalizana na hawa tutaingia tena kanisa la Marekani la kina Wori Ng'ang'a nani, hiyo ni la Marekani, si la hapa Kenya. Kesho tutaendelea kuona. Wacha akasema ya kwamba wamebadilisha sheria ya Mungu. Kwa sababu walibadilisha sheria ya Mungu, kitu ya kwanza waliobadilisha ni Sabato ya Mungu. Sabato ya Mungu.